الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وبعث لنا محمدا رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جاءنا بكتاب كالشمس في ضحاها، وبسنته كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وعظم على هذا النبي الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وثناء، الروح والملأ الملائك حوله بالدين والدنيا به بشراء. يا خير من جاء الوجود تحية من مرسلين إلى الهدى بك جاءوا، بك يا ابن عبد الله قامت سمحة بالحق من ملل الهدى غراء. يتساءلون وأنت أطهر هيكل بالروح أم بالهيكل الإسراء، بهما سموت مطهرين كلاهما نور وريحانية وبهاء. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumo katika mwezi aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Ulama sira wa tarikh, wanachuoni wa historia wanatueleza mwezi kama huu wa mfungo sita ndiyo mwezi aliyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, shahru nur, mwezi wenye nuru, mwezi ambao ndio uliokuja kuiangazia ulimwengu na kuwaondoa watu katika dhulma ya shirki na kuingia katika nuru ya tauhid na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo khutba yetu ya leo unwani yake itakuwa makanatu rasuli sallallahu alayhi wasallam wa huququl mar'a, nafasi ya mtume sallallahu alayhi wasallam na haki alizowapigania wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja ulimwenguni, miongoni mwa jamii aliyoikuta inadhulumiwa, haipewi haki zake, ilikuwa ni jamii ya wanawake. Wanawake walikuwa hawana haki, haki nyingi na zile stahiki zao walinyimwa. Lakini mara tu baada ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam na mtume akapewa utume, alianza kuzipigania haki za wanawake na akawataka watu wajue kwamba wanawake ni sawasawa na wanamume.
katika kumiliki mali, katika kuheshimiwa utu wao, lakini pia katika kuthaminiwa ndani ya jamii yao. Tutamwangalia mwanamke kabla ya Uislamu na mwanamke baada ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke alikuwa kabla ya Uislamu, kabla hajaletwa Mtume, mwanamke alikuwa anazingatiwa ni sawasawa na bidhaa, ni kitu ambacho kisichokuwa na thamani katika jamii. Mwanamume alikuwa na uwezo wa kukusanya wanawake kwa idadi anayoitaka. Alikuwa na uwezo mwanamume kuwaacha wanawake kwa talaka anazozitaka zikiwa 5, 6, 10. Lakini mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa hana mamlaka ya kumiliki mali. Hawezi akamiliki mali, hawezi akamiliki pesa, hawezi akamiliki chochote kile chenye thamani. Haya yote yalikuwa yakifanywa kabla ya kuja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanamke kabla ya Uislamu alikuwa anafanyiwa ukatili, tena ukatili ambao uliopitiliza. Mwanamke alikuwa anaweza akazaliwa, akachukuliwa akiwa yupo hai, akachimbiwa shimo na akafukiwa akiwa na uhai wake, bila ya kujali kwamba huyu ni mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala alipomleta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana mtume akaondoa unyanyasaji huu kwa wanawake. Katika suratu Nahli, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza yale ambayo Waarabu waliokuwa wakiyafanya kabla ya mtume hajaletwa. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turabi ala saa ma yahkumun. Mume alipokuwa anapewa taarifa kwamba mke wako amejifungua mtoto mwanamke, taarifa hii mume alikuwa anaichukua kwake yeye kama ni janga lililoingia katika nyumba yake. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, na ilikuwa pindi anapopewa habari njema, bushra, anapopewa habari njema mmoja wao kwamba mke wako amejifungua mtoto mwanamke, dhalla wajhuhu muswadda, pale pale uso wake unabadilika kwa kuchukizwa na ile taarifa aliyopewa. Kwa nini asizaliwe mtoto mwanamume? Dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim, na hali ya kuwa ana hasira. Bwana huyu akishapewa taarifa hii, Qur'ani inasema yatawara min alqaumi, anajificha kwa watu, anaona aibu, hawezi akakaa katika mabaraza ya wenzake akazungumza kwa sababu ya taarifa aliyopewa ya mke wake kujifungua mtoto mwanamke. Yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bi, anajificha ficha kwa watu kutokana na ule wa ubaya wa taarifa aliyopewa. Ayumsikuhu ala huni, abaki na mtoto huyu chini ya udhalili akiwa mtu duni, au yadusuhu fi turab, au akamfukie ndani ya mchanga. Qur'ani inaeleza matukio ambayo waliokuwa wakifanyiwa wanawake kabla ya kuletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa aya hii utaona ile thamani ya mtume wetu Muhammad, kwamba kuja kwake mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuja kuondosha ukatili huu, kulikuja kuondosha unyanyasaji huu, kulikuja kuondosha dhulma hii kwa wanawake. Na ndiyo maana katika suratul Al-Buruj Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawauliza wale mabinti waliofukiwa, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani nyinyi muliuawa? Kwa kule kuzaliwa kwenu, Kwa kule kuwa wanawake bi ayi dhanbin qutilat. Kwa nukta ya kwanza ambayo wanawake walikuwa wanadhalilishwa ni ile kufukiwa wakiwa hai. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja amewakuta wanawake hawarithi, hawamiliki mali. Mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa, ndugu yake akachukua mali zote, kwa sababu aliacha mabinti wawili na mke. Mke huyu akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, sahaba wako fulani unajua alikuwa na wewe katika vita, ameuawa, lakini huyu ameacha mabinti wawili, ami yao amekuja amechukua mali zote. Hii ikiwa ni maana kwamba mwanamke hana uwezo wa kumiliki. Na tabia hii yapo baadhi ya makabila katika nchi yetu na baadhi ya maeneo mengine kwamba mwanamke katika koo lake hana haki ya kurithi. Mpaka leo tabia hii ya dhulma ipo. Kuna makabila wanawake hawapewi mali, anaambiwa kabisa kule unakoenda kuolewa ndiko huko huko utapata mali. Hii ni dhulma ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuipinga. Kwa hiyo huyu bwana alipokuwa kawadhulumu hawa watoto mabinti wa ndugu yake, pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ukamfunika wahi. Alipozinduka ikateremka aya, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Allah anawapeni wasia, yusikumullah, Allah anawahusieni fi auladikum, kuhusu watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, anastahiki mtoto mwanamume kupata mara mbili ya mafungu ayapatayo mtoto mwanamke. Kabla ya hapo mwanamke alikuwa harithi, bali Uislamu na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja ndipo wanawake wakapata nafasi na fursa ya kurithi. Ndugu zangu Waislamu, wanawake walikuwa hawana idadi ya kuachwa, hakuna idadi ya talaka. Ilikuwa mtu anajikusanyia wanawake tu, kisha anaweza akamuacha mwanamke, akiona eda inakaribia kumalizika anamrudia, lakini hana haja naye, anamwacha tena, akiona eda inakaribia kumalizika anamrudia, alimradi ni kumtesa huyu mwanamke. Na tabia hizi wapo baadhi ya Waislamu wanazo. Kuna baadhi ya Waislamu anakuwa na mke zaidi ya mmoja, lakini yule mke mwingine hamthamini, hana habari naye, lakini hayupo tayari kumpa talaka. Mimi sikuachi, mimi najua kuoa tu. Hizi ni mila za washirikina wa Makka ambao wao walikuwa wanawatesa wanawake kwa kupitia ndoa. Inakuwaje wewe ujue kuoa tu usijue kuacha, wakati Qur'ani inasema ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Yaani wewe Muislamu, mwanamke umekorofiana naye, umegombana naye, maisha yashakuwa magumu, uwezekano wa kukaa wewe na yeye hayapo maisha hayo. Yeye yupo kwao zaidi ya miaka 3 4, unasema mimi bwana simuachi, mimi najua kuoa tu. Lakini na wewe ibada za swala unashiriki, imani yako ipo wapi na huu Uislamu unavyoelekeza? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja, ndipo kukawa na utaratibu sasa wa eda, utaratibu wa talaka kwa mwanamke, talaka zake ziwe ngapi na kwa muda gani. Lakini kabla ya hapo palikuwa hapana utaratibu wa talaka wala eda. Qur'ani inasema at-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Uislamu ndio unaoweka kanuni na utaratibu wa idadi ya talaka. At-talaqu marratan, kuacha ni mara mbili tu. Mara ya kwanza ukiacha unaruhusiwa kurudia, ukirudia tena ukaacha mara ya pili unaruhusiwa kurudia, ukiacha mara ya tatu mke huyo amekushinda.
Idadi hii kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwepo. Mtu alikuwa anaacha talaka 100, talaka 50, talaka 10, talaka 20, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akaona haiwezekani, ni lazima mwanamke akombolewe kwa kuwekewa idadi ya talaka. Lakini kulikuwa hakuna utaratibu wa eda. Mwanamke alikuwa leo anaachika, kesho anaolewa. Na hii tamaduni leo tunayo Waislamu. Wanawake wengi wa Kiislamu, hasa mabinti wasichana, hawana uvumilivu. Wanapoachika kwa waume zao, kumbe tayari wana mipango mingine ya kuolewa. Anaachika leo, baada ya wiki anaolewa, na mzazi wake, walii wake, baba yake anasimamia ndoa hii. Na wakati mwingine aibu kubwa, unasikia na shekhe naye alikuwepo, wakati Qur'ani imeweka utaratibu kwa mwanamke anapoachwa lazima akae eda. Hakuna baada ya talaka ndoa, baada ya talaka ni eda kisha ndoa. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisaa, ewe Mtume, pale mnapoacha wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, waacheni na idda. Eda maana yake ni ismu limuddatin yatarabbasu fiha almar'a limaarifati baraati rahimiha. Ukisikia eda, ismu limudda, ni jina la ule muda, yatarabbasu fiha almar'a, mwanamke anajisubiria na kujitunza ndani ya muda huo, limaarifati baraati rahimiha, ili apate kujua kutakasika kwa mfuko wake wa uzazi. Wa shuri'at siyanatan lil ansab, na iliwekwa eda kwa sababu ya kulinda ukoo. Wa tahsinan laha min al-ikhtilat, na kulinda ukoo usio wenye kuchanganyika. Mwanamke leo anapoachika, baada ya wiki anakwenda kuolewa sehemu nyingine, akapata ujauzito, mtoto ni wa nani? Ni wa yule aliyemwacha wiki moja au ni wa huyu aliyemuoa sasa? Ili lisipatikane hilo, Uislamu ukaweka utaratibu baada ya mwanamke kuachwa, kuna sura karibuni nne. Ima akae eda ya qur'i tatu, kwa maana tahara tatu, au akae eda ya miezi mitatu kwa yule ambaye aliyekata tamaa katika masala ya haidhi, au anaweza akaolewa kwa kuzingatia, akamaliza eda kwa kuzingatia ujauzito aliyokuwa nao. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa mambo aliyokuja nayo ilikuwa ni kumtetea mwanamke. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wenye kuyasikiliza maneno na kuyafata yale yaliyokuwa mazuri na mema. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Tukiwa tumo mwanzoni mwa mwezi huu wa kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ingawaje ulamau at-tarikhi wametofautiana. Ukisoma kule katika Barazanji anasema wakhtulifa fi ami wiladatihi wa fi shahriha wa fi yawmiha ala aqwalin lilulama'i marwiyah والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله عن الحرم. Mwezi huu wa mfungo sita, kaulu rajih, kauli yenye nguvu, ndiyo mwezi aliyozaliwa Mtume. Allah anasema qad jaakum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika nyinyi Waislamu imewajieni nuru. Nuru inayokusudiwa hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukisoma ndani ya Qur'ani neno nuru limekuja katika maana mbili. Maana ya kwanza, nuru ni Allah mwenyewe, Na maana ya pili nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahu nuru samawati wal ard qad ja'akum min Allahi nur, hakika amewajieni, imewajieni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nuru, na kinyume cha nuru ni kiza. Nuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ina matawi mengi: nuru ilmi, nuru tauhid, nuru taa, nuru lkhair, nuru lhaq. Mtume ndo aliyekuja na nuru ya elimu. Dunia ilikuwa haijui kitu, na ndiyo maana aya ya mwanzo kuteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mara ya kwanza ndo anapewa utume, kwa sababu mtume kuna sura mbili. Kuna sura ya kwanza ya kupewa utume na kuna sura nyingine aliteremshiwa ya kupewa ujumbe. Neno nabii tunalipata katika ile sura ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Neno rasul tunaipata katika suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir. Kwa hiyo annabiyu ar-rasul, qad ja'akum min Allahi nurun, hakika imewajieni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala nuru wa kitabun mubin. Mtume miongoni mwa haki alizopigania wanawake ni elimu, na ndiyo maana ukisoma katika Rawai'ul Bayan fi tafsiri ayati al-ahkam, kitabu cha Imam Muhammad Ali Sabuni rahmatullahi alayhi, utakuta kuna mlango unaoelezea hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuoa wake zaidi ya mmoja. Miongoni mwa hikma za Mtume kuoa wake zaidi ya mmoja ilikuwa kuna hikmatul ilmiya, hikma ya kielimu. Na ndiyo maana miongoni mwa wake wa Bwana Mtume kama Ummu Salama, Mama Aisha radhiallahu anha, hawa walikuwa ni mabingwa katika taaluma. Kwa hiyo Uislamu unapozungumza elimu kwa wanawake, tofauti na fikira tulizokuwa nazo, zipo fikra za kuwafanya kwamba mabinti hawa wabaki majumbani tu, mwanamke asisome, kwa sababu Allah anasema waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani, tulieni majumbani mwenu. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu huu unahitaji wataalamu mbalimbali, unahitaji wataalamu wanawake, tupate madaktari, tupate manesi, tupate mainjinia. Sasa wewe binti yako umemfungia ndani tu, eti unaogopa atapata mimba. Mimba haikosekani kwa sababu ya kutokutembea. Mimba itakosekana kwa kujitunza mwanamke. Qul lilmu'minat, sema Muhammad kuwaambia waumini wanawake, yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, sio kuwakosesha elimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja alipigania haki ya elimu kwa wanawake. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwezi huu ni mwezi ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaliwa na ikawa ni nuru ambayo iliyoenea. Hassan ibn Thabit anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja tukiwa tupo katika kiza, fa'allamana al-islama fallaha nahmaduhu, akatufundisha Uislamu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi kubwa na tukufu aliyoifanya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ulimwengu huu unatakiwa umuelezee Mtume sallallahu alayhi wasallam na kazi alizozifanya. Waislamu wanatakiwa waelewe aliyoyafanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ulimwengu kuna siku ya mwanamke, kuna siku ya mtoto wa Afrika, kuna siku mpaka ya wapendanao. Kwa nini isiwepo siku ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyefanya kazi kubwa kwa ajili ya kuokoa huu ulimwengu? Ala wasallu ala imamil muttaqin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad warda an arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب.
Wa jamii ashabi rasulillahi ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma nakis a'da'aka wa a'da'a ad-din. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة.